Ni ziara ya kikazi ya mkuu wa wilaya ya Tarime Mheshimiwa Edward Gowele mapema hii leo Novemba 19 alipotembelea soko kuu la Rebu lililopo mtaa Mkuyuni, Tarime mjini. DC Edward aliyeambatana na viongozi kadhaa akiwemo mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Tarime mji Mheshimiwa Daniel Komote ametoa maelekezo yaliyoleta nafuu kwa akina mama na wanawake wajasiriamali wanaojishughulisha kwa kuuza mboga mboga na matunda katika soko hilo la Rebu. Akizungumza na kina mama hao, ametoa utaratibu wa namna gani kuepukana na kero wanazokuwa wanapata pamoja na kufukuzana pale wanapokuwa wanaweka bidhaa zao mbele ya milango ya wenye maduka.
Hata wenye maduka wanalipia ushuru, si ndio? Wanahitaji watu waingie kwenye maduka yao. Na wakina mama wanatafuta riziki, wanataka wapate riziki. Sasa ninyi wataalamu ndio kazi yenu, wale viongozi wa soko. Sasa niwaagize hapa, ikifika Jumatatu mmeshafanya kikao na wakina mama wanauza mboga mboga, mmewaonyesha eneo nao, eneo rasmi watakuwa wanauzia nini mboga mboga, kusudi wasifukuzwe kwenye milango ya watu, kwa sababu hao wote wote wanatafuta riziki, si ndio jamani? Ukiweka kwenye mlango wa mwenzio inakuwa haijakaa sawa. Kwa hiyo niombe na kina mama na nyie mkishaongea mkubaliane vizuri, wawaonyeshe eneo ambalo mtauzia. Wameniambia usiku ndio wanawaacha muuzie huku nje, si ndio? Basi nataka pawepo na maelewano ili na nyie wasiwafukuze fukuze. Sasa nilimkuta mama mmoja hapa anafukuza mwenye duka na yeye anataka wateja waingie. Nikaona ni kweli, lakini huyu mama hatujamuonyesha eneo rasmi. Kwa hiyo kupitia vikao vya viongozi wa soko na wafanyabiashara na wataalamu wa halmashauri, pangeni vizuri hawa kina mama mwelimisha, hawana shida, waonyeshwe eneo lao zuri, wafanyie kazi yao vizuri, ili wafanye kazi yao. Hawa mama wamekopa, wana marejesho, wasiporejesha marejesho watauziwa vitu au uongo? Kwa hiyo tuwaandalie mazingira. Inapofika Jumatatu mimi nakuja hapa, muwe tayari mmeshawaonyesha eneo, na ile hela ambayo mmekubaliana na ushuru kina mama, ni waombe na nyie muitoe kusudi isaidie usafi, lakini sio hela tu kutoa, hata wewe mwenyewe uchafu wako urundike vizuri pale mlipokubaliana, muweke mkubaliane, sawa?
DC Gowele amewaasa wajasiriamali hao kujitokeza kuchangamkia fursa, kupokea mikopo nafuu inayotolewa na serikali kwa makundi yao na kuepukana na mikopo kandamizi ambayo inawadidimiza na kuwafanya wengi wao washindwe kumudu na kuhama maeneo yao.
Swala la fedha ya mikopo hiyo muichangamkie, hela ni ya kwenu, sawa mama zangu? Nataka mimi nyie kesho mwe wafanyabiashara wakubwa, msibakie kuwa wadogo. Mnasomesha watoto, mna mahitaji nyumbani mengine mengi, mna madeni mmekopa vikausha damu. Sasa kuna hela ya bure hii ambayo inahitaji tu mkisha kopa muwe waaminifu kwenye kuilipa, sawa jamani? Lakini mtu asiwabughudhi, na wewe usisababishe bughudha.
Katika ziara hiyo, mkuu wa wilaya amewapatia fursa wajasiriamali hao kuwasilisha kero zinazowasumbua katika maeneo yao na kuahidi kuyashughulikia mapema kadri ya uwezo wake.
Kwa majina naitwa Paulina Teguti Juma. Nilikuwa mimi naomba kujua. Kwa mfano kuna wateja wetu wanaotoka kijijini, wanakuja na wako mama na mtoto, na watoto hao wawili, ila wakifika geti la pale wale watoto wamekuta wamepunguziwana vichana, lakini kijana anayekata ushuru analipiza 200 200 hadi kwa wale watoto. Sasa tuko tunaomba hapa inakuwaje hapo? Mama amelipa 200, watoto nao wamelipa 200 200, jumla 600.
Mzigo ni mmoja.
Na ni mzigo ni mmoja, mama amepunguza kusaidiwa na wanaye. Sasa hapo ukiambia kijana anakuwa anakataa, anasema natakiwa ulitoe 200 200. Tunasema mbona ni vidishi tu wamepunguziana hawa watoto wetu kusudi mama yao wasiumie.
Kuna maaskari hapo huwa wanalalamikiwa, lakini wengine kweli unakuta wameenda kinyume na sheria, lakini wengine anakuambia toka mlangoni, wewe unasema nitauzia hapa, mnunuzi anaingiaje na anatokaje? Hebu tusilaumiane. Mimi nafikiri wakina mama tunawapendeni sana. Mimi ni kiongozi ndani ya soko, huwa nayaona. Kwa hiyo tuheshimiane ili tujenge nchi yetu.
Naitwa Sofia Chacha Msoba. Mimi ni mama kutoka Mgabiri, naleta mboga sokoni. Lakini sisi wakina mama hatuna haki hapa sokoni. Mimi sijui Kiswahili kizuri, lakini nitaongea kero zangu. Nitaongea yaishe. Sisi, mimi ni Mtanzania halali kabisa. Na mimi ni mwananchi, rais yangu ni Samia, wabunge zangu wote na wafahamu. Kwani tusiwe na haki hapa sisi Tarime? Tukikaa hapa mlangoni tunafukuzwa kama umbwa. Tukiweka hapa.
Tunafukuzwa kama mbwa. Nikasema hivi, sisi mtupe haki ya kuweka mboga, na mboga zetu sisi ni asubuhi, saa hii tumeshaachana. Sasa na sisi mtupe haki yetu, maana yake hatuna haki sokoni, na sisi ni wanadamu kama wengine. Tuna watoto tunasomesha, na sisi kama mimi hapa ni mjane, watoto wananitegemea. Tauzia wapi mboga? Mnisaidie kwa hilo. Naleta mboga kila siku baba. Naleta mfuko mzima, mimi hata kinombe 1000 nitatoa, lakini pia uhuru wa kuuza.
Naitwa Peter Andrea. Mimi na changamoto kwenye hili soko, akina mama wametengeneza soko mlangoni kwangu. Hata sasa hivi ukiangalia hapo hadi wateja pa kupitia pale panakosa. Maana yake soko limehamia mlangoni kwangu, wanauzia mboga mlangoni kwangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada kidogo, maana nimepiga kelele sasa nimechoka.
Hii ni Jambo TV. Jina langu ni Fredrizzo Samson Mara.